Pale Mtito Andei walimwambia ya kwamba kura zao ni zake.
Eh. Yes. Okay.
Wale watu wa hiyo trade walimwambia deputy president kura zake ni sao.
Eh. Deputy President anakuanga mtu wao.
Hapana, walimwambia tu when he was doing alikuwa ameshasaidia watu wa bodaboda, wamama wa soko, watu wa jua kali, vijana wa mjengo, alikuwa amewasaidia wengi.
Ndio.
Sasa wale wasichana ambao kazi yao sana sana inakuwa usiku, wakamwambia deputy president, deputy president, na sisi hutujali. Deputy president akawaambia ingekuwa rahisi kama mngekuwa na sacco, kama mngekuwa na sacco ndio mkuje pamoja niwapatie kitu ya kuwasaidia.
Yes. Yes. Eh. Okay. Sako. Eh. Eh. Okay.
Sasa kitu alikosa ni jina ya sacco.
Okay.
Walijaribu kuandika Usiku Sacco, wakakuta watu wa miraa tayari walishajiandikisha na hiyo kitambo.
Uh-uh. Hata mabasi ziko za Usiku Sacco zimejiandika hivyo.
Watu wa miraa walishasema yao ni Usiku Sacco.
Ehe. Ni. Okay.
So bado kwa sababu ya ile biashara wanafanya, unajua wanauza, wamefungua duka lakini haina stock.
Ehe. Wanauza nini haswa, Captain?
No, hawana stock, no refilling.
Okay.
No refilling ati hiyo stock imeenda chini hiyo nini nini.
So bidhaa gani haswa hii ambao eh,
Lakini nasema bidhaa wanazouza hazina stock na iko available wakati yote. Unanipata?
ni bidhaa ambazo watu wanatembea, mtu anatembea nayo.
Eh?
Ni-
Sijui.
Mbona hutaki kuzungumzia hii bidhaa ambayo watu wanauza? I want you to tell us.
Sijui.
Kwa sababu kama wewe ni mama mboga unasema mimi nauza mboga.
Na unatembea na.
Na una yeah? Okay, fine, fine. So what have they done this time?
So the ladies of the night, wasichana wetu wa Koinange.
Wa usiku. Okay.
Lakini sasa saa hii ni specifically wasichana wa wapi?
Eh. Wapi?
Wa Mtwapa.
All right.
Wameita mkutano na wanahabari wakaenda.
Ehe. Ehe.
Kila nikwambia kuna wanahabari wametokelezea wa kitu inaitwa online news.
Yes.
Unanunua tu kamera unaiandika hapa jina Grace Mungai. We tayari ni media house, yeah?
I know. Wewe tayari ni media house yako. Eh.
Unaita tu sijui Wabe.
Ehe.
We tayari ni kabisa, na tayari mpaka wanahabari wakiambiwa waekelewe microphone pale juu, unaona microphone zimejaa juu, unashindwa, sioni K24, sioni NTV, sioni KTN, sioni Citizen,
Wewe ni mwanahabari tayari. Ehe. Hata yeye anaweka. Eh. Eh. So hao ni bloggers hao na hao ni citizen journalists.
na wako mpaka na makamera, haujui kama kamera inawaka ama haiwaka.
Eh. By the way wamejipanga.
Anyway, wakaita wanahabari na wanahabari wakaenda wakasema kuanzia jana Thursday kuendelea mpaka rais atakapoingilia hii kitu, wanabodaboda wote hawatapokea service yao, hawaonji ng'a, hata na macho.
Ehe. Eh. Ehe. Ehe. Yes. Okay. Ehe. Ehe. Okay.
Unajua kula kwa macho,
Wamekataa kuonyesha hata kukula na macho.
Umeshasikia nakula kwa macho.
Eh, eh. Hakuna.
Mtu wa bodaboda akijaribu kuangalia, straight police station, anamshtaki kwa sexual harassment.
Eh.
Alikufanya nini?
Ali
Aliniangalia na macho ya kutaka kunifanyia kitu alifanyia msichana mwingine Nairobi kwa barabara inaitwa Forest Road. Nikasema hey! Mwizi! Uliza mwizi wa nini?
alikuwa anataka kuibia bidhaa gani?
Mwizi!
Wa nini?